Goodbye now. Feel the sight of you.
Hii ina maana kwamba Harmonize hashikiki kwa lolote. Mwanzo alisema kwamba Harmonize hawezi kuimba singeli, akatoa ngoma ya singeli Hujanikomoa. Wakasema kwamba Harmonize hawezi kuimba kwa Kiingereza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ngoma. Harmonize akatoa ngoma ya Bedroom. Wakasema tena bana, Harmonize hawezi kuimba reggae. Harmonize akawaachia reggae. Hii ndiyo reggae ambayo itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya Bongo Flava. Kuna wengine wakasema kwamba Harmonize hawezi kutoa ngoma ya amapiano, lakini Harmonize akatoa ngoma tatu mfululizo. Alitoa ngoma Teacher, Sandakalawe na nyingine nyingi ambazo zimezidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Baada ya Harmonize kuonekana akiimba ngoma ya reggae, jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa mashabiki na media mbalimbali ambazo zimekuwa zikifuatilia kazi za Harmonize. Harmonize amethibitisha kwamba jambo lolote ambalo lina upepo wa kisulisuli, yani la upepo kukuza mziki wake, basi anaweza kufanya bila watu kutazamia. Harmonize ameacha kionjo hicho cha reggae ambapo anaenda katika chorus za Bob Marley. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.